Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa hatimaye imefikia. Uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umefanyika chini ya wingu wa taharuki na kuchelewa kufunguliwa kwa vituo vya kupigia kura. Hivi sasa vituo vinatarajiwa kuanza kufungwa, lakini kutokana na kuchelewa kufunguliwa kwa vituo hivyo, watu wanasubiri uamuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi ikiwa muda utaongezwa, ingawa hakuna sheria inayoruhusu hali hiyo. Wapiga kura wengi wa Kongo walisubiri kuweza kupiga kura zao mjini Kinshasa na maeneo mengine ya taifa hili, huku wengine wakirudi nyumbani. Kutokana na kuchelewa kufunguliwa kwa vituo kulizusha taharuki katika vituo vingi. Changamoto kubwa ni kwamba vifaa vimechelewa kuwasili katika vituo vya kupigia kura na haikufahamika ikiwa wapiga kura wote wataweza kupiga kura zao vituo vikifungwa. Martin Fayulu, mojawapo wa viongozi wakuu wa upinzani, alizungumza na Sauti ya Amerika baada ya kupiga kura yake. Anasema hali ya vurugu imesababishwa na mkuu.
We have 71,000 station poll.
Kuna vituo 71,000 vya upigaji kura kote nchini na tunataka vituo hivyo vyote vifunguliwe na watu waweze kupiga kura. Na ikiwa kuna baadhi ya watu ambao hawataweza kupiga kura, tutachukulia kwamba hakuna uchaguzi umefanyika. Uaminifu wa uchaguzi huu utakuwa umetoweka. Kila Mkongomani mwenye kadi yake ni lazima apige kura.
Card should vote.
Tume ya uchaguzi ya DRC CENI haijatoa taarifa kuhusu hali inayoendelea kote nchini kwa wakati huu, lakini mshauri maalumu wa Rais Felix Tshisekedi, Ralph Kabengele, anasema ana imani na tume na kwamba itaweza kufanya kazi zake.
I hope the CENI will be okay to
Nina matumaini CENI itafanya kazi zake na itaongeza muda zaidi hii leo kwa sababu tunawataka Wakongo wote waweze kupiga kura hii leo. Ninaweza kusema ilikuwa siku yenye taharuki nyingi mwanzoni. Ni jambo la kawaida kutokea katika bara la Afrika, lakini watu sasa wanapiga kura, hivyo mambo yatakuwa mazuri.
Na sasa tunaungana na mwandishi wetu Abdu Shakur Abud kwa maelezo zaidi akiwa huko Kinshasa. Abdu Shakuru, kwanza kabisa tueleze vituo vya kupiga kura ndio vinafungwa mida hii ama vimeshafungwa pengine ukiwa huko Kinshasa? Hebu tuambie uchaguzi wenyewe ulikuwaje?
Asante sana Mary. Uchaguzi ulikuwa na matatizo chungu nzima kama ulivyosema hapo mwanzoni. Uchaguzi ulikumbwa na hali ya kuchelewa, uchaguzi ulikumbwa na ukosefu wa vifaa na watu hawakuwa na furaha. Kulikuwa na vuruguvugu palipote katika nchi nzima. Hapa Kinshasa watu walikuwa wakisubiri kwa zaidi ya saa 3-4 kabla vituo kufunguliwa. Kwa hivyo kwa ujumla uchaguzi haukuwa umeanza namna ulivyotarajiwa na namna ulibidi upangwe.
Tume ya uchaguzi CENI yenyewe inasema nini kutokana na itilafu ambazo zimeripotiwa wakati vituo vikiwa vinafunguliwa hivi leo na hasa katika eneo ambalo umekuwepo?
Mimi niko hapa mbele ya jengo la CENI hapa ambapo wamenyamaza kimya, hawajatoa taarifa mpaka hivi sasa, na hata kabla ya uchaguzi wamekuwa vigumu sana kuzungumza nao. Kwa hivyo wao tunasubiri watoe taarifa, pengine watatoa katika dakika chache au saa chache zijazo, manake inavyoonekana watu wengi bado hawajapiga kura zao, na ikiwa watakubali kuruhusu watu waendelee na kupiga kura. Kwa hivyo nikiondoka hapa tunaweza kupata habari zaidi kujua vipi uchaguzi utakuwepo. Ilikuwa vituo vianze kufungwa hivi sasa.
Vipi kuhusu wananchi ambao umezungumza nao, lakini wachambuzi wa mambo wanaelezea nini kuhusu hayo yote ambayo yamejitokeza, hasa ikizingatiwa kwamba mara baada ya uchaguzi kinachosubiriwa zaidi ni zoezi la kuhesabu kura?
Kwa hakika kitu kilichonivutia zaidi ni wananchi kuwa na subra. Kila mtu ukimuuliza imechelewa, na kuambia bwana we, hapa ni Afrika, mambo yanachelewa, masaa 2 hiyo si tatizo, tushazoea. Kwa hivyo hii ni jambo la kawaida, wako na ari kubwa sana, wanataka kupiga kura. Na inabidi kutaja hapa kwamba uchaguzi huu umechukua sura ya mvutano wa kikabila ambao haujapata kushuhudiwa. Mshauri wa Tshisekedi anasema kuna ile hali kwamba kuna baadhi ya watu wanataka kuwagawanya wananchi.
Kurudi katika ile hali kabla ya Mobutu. Kwa hivyo kuna hatari kubwa sana ya ugomvi, ambapo tunajua kwamba kule Kasai kulikuwa na ugomvi kati ya Kasai kaskazini na kusini. Watu walikuwa wakipigana kwa sababu ya kumuunga mkono. Kuna wale wanamuunga Katumbi na wale wanamuunga Tshisekedi. Kwa hivyo mvutano wa kikabila unachukua nafasi kubwa sana katika uchaguzi huu, kwa sababu unaangalia kwamba Tshisekedi ameendesha ile hali kwamba mzalendo analeta mageuzi, hiyo katika kumpiga vita Katumbi, kwa sababu Katumbi amechanganya, yeye ni Mkongo pamoja na wazazi wake kutoka Ulaya. Kwa hivyo hali hiyo imesababisha mvutano mkubwa katika uchaguzi huu. Kwa hivyo wananchi wengi wanajitokea na ari ya kwamba wanataka kupiga kura kutetea uzalendo wao.
Lakini vipi kuhusiana na swala la wasimamizi wa uchaguzi huu? Nafahamu kwamba wanatoka SADC na wengine katika kituo cha kata, lakini vile vile wasimamizi kutoka ndani ya nchi. Ripoti zinasema nini? Wanazungumzia kitu gani?
Wachambuzi, wafuatiliaji wa uchaguzi hawajatoa taarifa bado. Wengi tumezungumza nao wanasema watatoa taarifa baada ya uchaguzi, lakini nimezungumza nao kwa faragha, wote wamestaajabu nini kinachotokea. Wote wanaeleza kwamba hii ni hali ambayo hawakutarajia. Wengi wanasema kwamba inaonekana matayarisho hayakuwa ya kutosha, lakini hawawezi kutoa taarifa rasmi bado kuhusiana na swala hilo.
Wengine wanajiuliza wale ambao hawakupata haki yao ya kidemokrasia kupiga kura, kuna mkakati wowote ambao unafanyika jioni ya leo kuona kwamba pengine watapatiwa nafasi hii?
Hilo ndo swala ambalo limejitokeza kila pahali, na kama nilivyosema hapo mwanzoni, CENI haijatoa taarifa, haijasema kama itakuwa itaongeza muda, lakini hawawezi kwenda siku ya pili, manake katiba hairuhusu. Kwa hivyo hatujui nini kitaweza kutokea. Tumemsikia mshauri wa Tshisekedi akisema kwamba ana matumaini kwamba CENI itaongeza muda mpaka baadaye, lakini changamoto kubwa inajitokeza hapa ni kwamba hata akiongeza mpaka saa 2, baada ya saa 12 kiza kinaingia. Uchaguzi unafanyika katika vishule mbalimbali, hakuna umeme. Kwa hivyo kuna changamoto. Je, wataweza kufanya hivyo? Kutakuwa na uchaguzi wa haki? Watu wataamini? Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanabidi kujadiliwa, na nafikiri CENI wanajadili kabla ya kutoa taarifa.
Shukran sana Abdushakur Aboud, kazi nzuri nikuruhusu. Najua unaelekea katika matangazo ya redio pia dakika chache tu kutoka sasa.
Asante sana, shukran.
Naam, unaendelea kuangalia.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.